2004 tulipotoa Zamalek, mwenyekiti sasa Mohamed Dewji alisema bana, tulienda kule Cairo akakuta bajeti ya Zamalek ni karibu mara 20 ya bajeti ya Simba, ingawa tumewatoa kwenye mashindano. Akatuambia Simba tufanye transformation, tuingize mtaji wa pesa kwenye mpira. Kaambia Mohamed, yani tubinafsishe Simba? Hey! Tukamwambia haiwezekani. Kwa Mohamed Salman, basi kama mwezekani tunatwanga maji kwenye timu hii. Kumtoa Zamalek 2003 tumebahatisha. Kwa hiyo kaondoka. Naomba niwaambieni kuanzia 2004 mpaka tunaanza transformation, tajiri wetu mkubwa alikuwa ni Zakaria. Na tajiri huyu Zakaria alikuwa anaenda front wakati wa usajili. Utasikia mchezaji gani huyo anasumbua, nipe namba yake. Unamtumia namba yake. Akiipata ile namba baada ya masaa matatu anakwambia leteni mkataba, nimeshamaliza. Shughuli imeisha. Huyo ndio alikuwa Zakaria. Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu, klabu ya Simba tumepata pigo kubwa sana sana, lakini kwa nguvu aliyokuwa nayo lazima huko alipo anatuombea. Na mara ya mwisho mimi kama siku 4-5 hajafariki nilienda pale Aga Khan kutaka kwenda kumuona. Madaktari wakaniambia huwezi kumuona. Walichofanya wakachukua iPad wakaenda ICU wakapiga video call, nikaongea naye niko nje ya ICU. Nimemtakia heri, nimemtia matumaini, lakini alikuwa na matumaini sana. Na mara mwisho niuliza, Simba mnaendeleaje? Mtu yuko ICU anauliza Simba mnaendeleaje? Nikasema usiwe na hofu, tunaendelea vizuri, timu iko mazoezini na tunajiandaa na tamasha na ligi kwa ujumla. Huyo ndio Zakaria Hanspope. Zakaria nilikuwa napenda kumuita Zakaria, anasema mra, niambie. Sasa kuita sasa hivi Zakaria, vita umevipiga vilivyo vizuri na mwendo umeumaliza na imani umeilinda, pumzika kwa amani. Sasa japo si protokali, naomba nimheshimu MC, tumuombe mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa aje atupe machache tumalizie shughuli yetu ya leo. Karibu mheshimiwa.
Ndugu familia,